Kwa jina naitwa Kheri Mohamed Simai, ni mkurugenzi mtendaji wa Jumuiya ya Wakalimani wa Lugha ya Alama hapa Zanzibar. Masuala ya watu wenye ulemavu ni mambo mageni yaliyokuwa zaidi katika vijiji. Ilionekana kama kuzaa mtoto mwenye ulemavu ni kama laana. Watu wenye ulemavu wa uziwi walikuwa wanadhalilishwa, walikuwa wanabakwa na kesi ilikuwa haifiki kokote, hata akienda mahakamani hawezi kujieleza. Kwa hiyo mimi nikaamua sasa kuenda mahakamani kwa kujitolea kwa zile kesi ambazo zinahusu watu wenye ulemavu wa uziwi. Nikaamua kwa makusudi kufundisha wenzangu lugha ya alama. Mimi kwa kweli nashukuru sana kusikia kwamba nimepokea hii tunzo. Mimi yote haya nilikuwa ninayafanya na kwa kuona kwamba ni kama imani nilikuwa nayo kuhakikisha kwamba nini tufanye, halafu umoja wetu Zanzibar, kwa nini wengine hawapati ile haki ambayo wengine wanapata? Kwa kweli sasa hivi niona napata spidi ya kuweza kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu tunakwenda kuwapigania na kuona kwamba udhalilishaji unaondoka na wanapata haki zao kama kawaida. Naiomba jamii ijue kwamba kabla hujafa hujaumbika. Watu wenye ulemavu hawakuomba kupata ule ulemavu. Hivyo naiomba jamii waweze kuhakikisha kwamba watu katika nchi hii tunaishi sawa na kuonekana kama kweli Watanzania wote ni ndugu. Hivyo udugu huu hautapatikana kama hatuweza kuhakikisha kwamba tunaondosha udhalilishaji na tunatoa haki sawa kwa kila muhusika bila kuangalia ubaguzi wa rangi, ulemavu, jinsia au chengine chochote kile.